أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، ألا فقد فاز المتقون. أيها الأحبة، أيها المسلمون، ndugu zangu Waislamu, nawasia pasi na kuacha kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kuendelea kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yetu ya leo itakuwa na anwani usiwe chanzo cha ukapela. Ndugu zangu watukufu Waislamu, msamiati ama vocabulary ya neno ukapela ni msamiati waliotumia vijana wa zamani, na nyinyi kwa sasa mna misamiati yenu inayolingana na msamiati huu. Ninyi mnasema useja, sijui ubachela and so on, lakini zamani wa vijana wa zamani walikuwa wanatumia ukapela. Na ukapela ni ile hali ya kijana wa kiume au wa kike kuto kutaka kuoa au kuolewa kwa namna moja au nyingine. Waarabu wanaita al-unusa, yani ile hali mtu kukaa tu kashafikia umri wa kuoa au kuolewa, lakini hataki kuoa au kuolewa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ayuha muslimun, kuna matukio mbalimbali ambayo huwa yanahitaji kurudiwa rudiwa kusemwa mara kwa mara kutokana na umuhimu wake na mafungamano yake na maisha yetu sisi binadamu. Na miongoni mwa maudhui hizo ambazo ziko wazi wazi zinapaswa kuzungumzwa kwenye kipindi chetu hiki cha leo ni swala zima la useja ama ukapela. Na kutokana na haya, wale walezi wa watoto wameliona changamoto wanazozipata kwenye majumba yao, saa walezi wanaosimamia watoto wa kike au wanaosimamia watoto wa kiume. Inna al-arqam allati tudhkar fi hadhihi adh-dhahira, ndugu zangu, idadi ya tafiti na takwimu ambazo hivi sasa hivi zimeelea kwenye mitandao na zimeandikwa kwenye tovuti nyingi za kiserikali hasa yetu ya Tanzania zinaonyesha kukithiri na wale ambao kwa namna moja au nyingine hawataki kuoa au hawataki kuolewa. Kwenye moja ya social media inasema taarifa ifuatayo kwamba asilimia 34, hii kwenye takwimu ya mwaka 2014-15, asilimia 34 wapo katika ndoa. Kwenye 2020-21, asilimia 40.5, imezidi kidogo. Na idadi ya wale ambao walioa wametengana asilimia 5, na asilimia 1.9 wale ambao wamepewa talaka, na asilimia 5.4 wajane na wagane. Wale ambao wanaoishi katika uchumba asilimia 6.1, na wale ambao hawajawahi kuolewa kwenye ndoa asilimia 38.9. Wale ambao hawajawahi kuolewa asilimia 38.9. Pia takwimu zinaonyesha hivi, asilimia 61.5 wakazi wa mjini Ukienda nje ya Dar es Salaam, maeneo mengine, asilimia 61.5 wakazi wa mjini wasiokuwa kwenye ndoa. Asilimia 61 kwenye wakazi wa mjini hapa, kama tuko 100, asilimia 61 wakazi wa mjini wasiokuwa kwenye vijiji huko hawapo kwenye ndoa, asilimia 61. Na asilimia 55.5 wakazi wa vijijini wasiokuwa kwenye ndoa. Asilimia 61 kwenye mikazi kwenye mji kama Dar es Salaam, asilimia 61 pointi hizo hawapo katika ndoa. Tukirudi kwenye msingi wa hotuba yetu, asilimia 38.9 ni namba kubwa sana ambao hawajaoa au kuolewa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha idadi hii ya asilimia 38.9 ambao hawajaoa au hawajaolewa. Tukienda kwa wale ambao hawajaoa, asilimia hii ni kubwa. Na kinachotokea ni nini? Ndio watakaoharibu ndoa zetu. Hawana watu. Unadhani akishakula vyakula vyenye virutubisho, haja yake ya kimaumbile unadhani atakidhi kwa mbwa, kwa nyau, kwa kuku? La, atamtafuta msichana. Unadhani huyo anayemtafuta ni mtoto wa nani? Ni wa kwangu, ni wa kwangu, ni mke wa kwangu, mke wa kwangu. Hii ni asilimia kubwa sana. Sasa tukienda kwenye huu mwezi wa Rajab na hivi punde mwezi wa Shabani, ni miezi ambayo wengi huwa wanapenda kuoa kwa namna moja au nyingine. Sasa tumeona tuzungumze hili ombwe kubwa, asilimia 38.9 hawajawahi kuoa au kuolewa. Kwa hiyo hawa kama ni wanawake ndio watachukua waume za watu au watachukua watoto wa watu waliosoma vyuoni, na kama ni wasichana ndio hivyo hivyo. Ayo lahiba, inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa almar'a, Allah mtukufu amemuumba mwanamke litakuna sakana lirajuli, ili awe kitulizo kwa mwanamume. Japokuwa vijana wanasema mwanamke, ijapokuwa sio wote, mwanamke ni pozo unapoharibikiwa, lakini pia mwanamke huyo huyo atakuharibu pale unapotulia. Mwanamke unapochanganyikiwa, yeye ndo akukutuliza, lakini unapotulia, yeye ndo akukuchanganya. Haya hawapo wanaoyajua isipokuwa wale ambao wamejaribu, kwa maana umepitia kwenye ndoa. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi tunapooa kwamba wanawake ni kiliwazo na ni utulivu kwenu. Wajala bainahuma mawaddatan wa rahma, Allah amejalia kwenye ndoa kati ya mke na mume mapenzi na huruma. Ayuha almu'minun, ayuha almuslimun, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani aya nyingi kabisa zinatuamrisha sisi kuoa. Miongoni mwa aya hizo ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya 32 ndani ya surati An-Nur, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wankihul ayyama minkum wasalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Na pia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Allah subhanahu wa ta'ala anaongea na vijana, enyi kongamano la vijana, anayekuwa na uwezo miongoni mwenu wa kuoa basi na aoe. Hakika kuoa kunamfanya ainamishe jicho lake chini asiangalie vya haramu, lakini pia vinamhifadhi, inamfanya Vinamfanya yeye ahifadhike na macho yake, na asiyeweza basi ni jukumu lake, ni juu yake kufunga. Ayuha lahiba, ayuha almu'minun, wa hadhihi al-unusa laha asbabun adhkuru ba'daha. Na huu kapela ambao tunauzungumzia hapa leo, kwa hao vijana wametaja sababu nyingi, lakini pia wale walezi na wasimamizi ya watoto wameeleza sababu nyingi, nami nitazungumza hapa kwa uchache. Awalan, sababu ya kwanza, al-inshighalu bidirasa. Kuna baadhi ya mapote katika hawa tunazungumzia makapela, asilimia fulani wapo miongoni mwao wanashughulika na mambo ya masomo, na kipindi hicho hicho kwa mujibu wa dini tayari kiwango chake ama umri wake unamtosheleza yeye kuolewa au unamfaa yeye kuoa, lakini kwa kuwa anaona ataharibu mambo mawili kwa wakati mmoja, anaamua kubaki akiwa hajaolewa au anaamua kubaki akiwa hajaoa. Ayuha almu'minun, anabaki hivyo akiwa haowi mpaka awe mkubwa. Lakini si kweli, matamanio ya nafsi yanamlazimisha vile mwili unavyotaka. Roho yake itasema mie sioe au kuolewa, lakini kiuhalisia, kusema kweli kabisa, hawezi hayo yote. Kwa mujibu wa dini, kusoma na kuoa vitu viwili vinawezekana, lakini tu inategemea uwezo wako kwenye mambo mawili hayo, unawezaje kuyasimamia, kuyamudu kwa wakati mmoja. Kama una uwezo uliokuwepo mzuri, oa. Na kama mwanamke una uwezo uliokuwepo mzuri, basi kubali kuolewa, ili mradi kulinda kizazi hicho kibaki salama. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, wanachuoni wamefutu hivyo, wamesema fa inna azawaja aula, kuoa ni bora, minal inshighali bidirasa, kuliko kushughulika na kutafuta elimu. Sasa kama unaweza kuoa kuna kusoma itakuwa vizuri zaidi. Lakini kuna baadhi ya wanachuoni wanasema wao kuhusiana na kusoma na kuoa. Mwanachuoni mmoja nimesahau jina lake, yeye anasema kwamba alikuwa anapokuwa na mambo mengi yamemtanza, masaili hayaji nini nini, anasema akiwa anarudi nyumbani kwake kwa mke wake, akipoza kidogo, basi akili anafanya kama vile ameupdate, ameondoa ule uchovu uchovu. Wa man jarraba alima hadha. Na sababu ya pili ambayo ni sasa common, na hapa ndio maana nikasema kwenye hotuba yangu anwani yake kwamba usiwe chanzo cha ukapela. Wewe mzazi, wewe walii, wewe kijana unataka kuoa, wewe unaitaka kuolewa, usiwe chanzo cha ukapela. Sababu ya pili, almughalatu fil muhuri, kulozea sana kwenye mahali marefu, mahali mengi. Huko wenyewe washakubaliana kwamba tuoane pamoja na mazingira haya tuona tuoane. Wewe kama mzazi unakataa. Mahali gani hiyo? Hata fulani dada yako hajaolewa kwa mahali hiyo, hata mimi sijaolewa kwa mahali hiyo, hata unakataa binti yako asiolewe kwa mahali aliyoisema yeye mwenyewe. Wewe mzazi, wewe wali, utakuwa ni chanzo cha kukithiri kwa ukapela. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, qala ahlul ilm, wanachuoni wamesema almashruu an yakuna qalilan muyassaran, yaliyokuwa katika sheria ya dini, mahali inatakiwa iwe ndogo na iwe nyepesi, iwe ndogo na iwe nyepesi, ambayo huyo anataka kuoa ataiweza. Na katika hadithi ya Uqba bin Amir radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba khairu sudaqi aisaruhu, bora ya mahali ni ile nyepesi. Na kwenye riwaya zingine zimekuja ndoa yenye baraka ni ile ambayo yenye mahali ndogo. Ayuha almu'minun. Waqala Umar radhiyallahu anhu, Umar ibn Khattab amesema la tughalu fi sadaqati Fa innaha law kanat makrama au taqwa inda Allahi lakana aulakum biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ma asdaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam imra'atan min nisaihi wala bintan min banatihi akthara min 12 awqiya wal awqiyatu 40 dirhaman. Umar bin Khattab anasema la taghlu fi sadaqati nisa, msiwe na kawaida ya kutaja mahari nyingi. Fa inna, hiyo mahari nyingi, lau kanat makarama, eti ndio ingekuwa kwamba inahesabika kwamba kumpandisha daraja au ndio hadhi ya mwanamke, au ingekuwa hiyo mahari nyingi kwamba inamuongezea huyo mwanamke takwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi lakana aulakum biha, lau hilo lingekuwa ni bora zaidi bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hajapatapo kutaja mahari au hajapatapo kuoa kwa mwanamke au mke wake yoyote yule, wala hajapatapo kuozesha katika mabinti zake akthara min 12 auqiya, zaidi ya auqiya 12. Wal auqiyatu, na auqiya moja 40 dirhaman, sawa na dirhamu 40. Riwaya nyingine sawa na dirhamu 480. Ukienda kwetu kukokotoa dirhamu 480 kwa sasa tunaweza tukapata kama kitu fulani fulani hivi. Inshallah tukipata muda tutaangalia katika reti za sasa zinasoma kiasi gani katika nchi za Uarabu. Ala kuli hali ni mahari ya kawaida. Sasa tabia hii mliokuwa nayo mawalii, wazazi, nyie watoto wa kike, kwamba hamkubali kuolewa ila kwa mahari iliyokuwa nyingi, hiyo ni miongoni mwa sababu za kufanya watu wawe makapera. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah amesema hivi: faman da'atuhu nafsi, yule ambaye nafsi yake inamuita na kupelekea ala an yazida sadaqa ibnati, azidisha ile mahari ya mtoto wake, ala sadaqi banati rasulillah, zaidi ya sadaka ama mahari ya watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, allawati ambao hunna khairun, wao ni bora, hunna khairu khalqillahi, hawa watoto wa Mtume ni katika watoto, ni katika viumbe walio bora zaidi, tena wao ni bora fi kulli fadila, katika fadhila kubwa. Wa hunna afdalu nisai alalamin, na watoto wa Mtume salama ni bora ya wanawake wa dunia yote, tena ni bora fi kulli sifatin, katika kila aina ya sifa. Sasa basi, yule ambaye anaona azidishe kwenye mahari zaidi ya mahari ya watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hivi, fahuwa jahilun ahmaqun, huyo ni jahil tena mjinga. Ayuha alahibba, ummahatul mu'minin, mamama hawa waumini wake wa mitume hawajapatapo kuolewa kwa mahari iliyokuwa nyingi. Ayuha alahibba, sehemu nyingine Ibn Taymiyyah rahmatullah, Ibn Qayyim rahmatullah amesema maneno mengine baada ya kuleta hadithi zinazohimiza watu kuoa. Amesemaje? Watathmuna anna almughalati fil mali, kwamba inakusanya kwamba kule kunozea mno kwenye mahari, jambo hilo makruhatun fi nikahi, ni jambo la karaha katika ndoa. Wa annaha min qillati barakatin wa usrin, na hiyo kutaja mahari, ndoa ikitaja mahari mengi makubwa, kusema kweli ile baraka inakuwa chache, inakuwa ndogo, lakini inapelekea uzito, vijana washindwe kuoa. Thalithan, sababu ya tatu, tarkiz kathiru min al-usar ala ahwali al-khatib ad-dunyawiyya. Wazazi, wasimamizi wa watoto wa kike, wanachokiangalia sana sana kwao wao ni maslahi mapana ya dunia kwa mtoto wake, ni maslahi mapana kwake yeye. Yani anaangalia huyo anayekuja kuoa Lazima aidha awe na cheo, anaangalia mansib, anaangalia mali, na kama hivi havijakamilika kwa huyo anayetaka kuoa, ijapokuwa binti mwenyewe kashampenda, washakubaliana, mzazi au walii yeye anakataa. Hapo we mzazi au walii utakuwa ni chanzo cha kukithiri kwa ukapela. Tena hakubaliki huyo muda kuwa ana mahari ndogo. Anasema wa in kana min ahli alkhulqi wa din, hata kama huyo muoaji ambaye hana chochote au mahari yake ndogo alikuwa ni katika wale miongoni mwenye tabia njema. Wa hadha mukhalifu, kitendo hichi kinakwenda kinyume liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam fil hadithi alladhi, katika hadithi ambayo rawahu Tirmidhi, amesimulia Imamu Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, idha khataba ilaykum man, akichumbia kwenu mwanamume ambayo tardhauna dinahu, mnayemridhia dini yake, wa khuluquhu, na tabia zake, fazawijuhu, basi muozesheni. Illa tafalu, na kama hamkufanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, itakuwa fitna katika nchi, itakuwa fitna. Na ni kweli fitna. Wazazi, walezi, wasimamizi, msiwe sababu ya kuwa nini ni kikwazo. Ayuha alahibba, ayuha almu'minun. Rabian, sababu ya nne, istilau ba'dhu al-abai al-jashina ala rawatibi banatihim al-amilat. Uskut ya shaitani. Ayuha alahibba, ayuha almu'minun, baadhi ya familia, baadhi ya walezi, kama mtoto wao amemaliza kusoma kisha akawa anafanya kazi sehemu yenye mshahara mkubwa, kuna baadhi ya mawalii hawako tayari kuozesha watoto wao hawa kwa sasa, kwa sababu anajua akiolewa atapata ujauzito, na akipata ujauzito kinachotokea ni nini? Anapopata ujauzito, kinachotokea kwamba kuna baadhi ya marupurupu yatapungua kwake kutokana na ule utendaji wake wa kazi. Hii ni makosa. Waozesheni, wapeni waume. Na mambo ya mshahara, mambo ya kipato ni katika mambo ya hapa duniani tu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf. Sababu ya tano, ayuha al-ahiba, i'tidharu kathirun min alfatayati 'an ar-rajul almutazawwij. Wengi katika watoto wa kike, wengi katika wanawake hawako tayari kuolewa na mwanamume ambaye tayari ana mke mwingine. Wengi kama sio wote hawako tayari kuolewa na mwanamume ambaye tayari kashaoa. Na yule ambaye ndio mcha Mungu anasema basi afadhali mimi niwe wa pili, lakini kuwa watatu, wa nne, au mie ndo wa kwanza nije, hapana, hawako tayari. Ayuha alhiba, jaani shabun rajulun bil ams, jana amenijia kijana baada salati al-maghrib, na huenda inshallah akaoa leo. Namwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndoa yake ipite salama, na kama yupo hapa anasikiza hotuba hii aniwie radhi, kwa sababu naileta kwenu ili watu wapate fundisho. Anasema nilipokuwa na mtesti testi mke wangu ili nioe, ameniambia maneno haya, wallahi namwambia Allah, lau angeshuka huyo Mwenyezi Mungu akawa mbele yangu hapa akaniambia niwe tayari kuolewa mke wa pili, Nisingekuwa tayari. Asameto, umesikia? Haya ndio maneno ya wanawake. Alafu pia wallahi, pia Mungu, huyo Mungu ashuke, alafu akae mbele yangu hapa, alafu niambie wewe unatakiwa lazima uolewe na mwanamke, nisingekuwa tayari. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ndio atoa maamrisho hayo. Ukiangalia ndani maneno yake hayo ni ya hatari kubwa kubwa zaidi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kitendo hiki cha wao kukataa kuolewa mke mwingine pamoja na wao walokuja kuoa wana tabia zilizo njema zinakwenda kinyume na ile kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'al takun fitnatan fil ardi wa fasadun arid. Leo hii kina mama wengi kama sio wote wako tayari eti mume wake awe na vimada 9 au 90, lakini hayuko tayari wala haridhii mume wake kuwa na mke wa halali. Huu ni mtihani. Ijapokuwa pia kuna wanaume nao wanaogopa sana wake zao, wanashindwa kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili pia nalo mtihani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wanisau, na wanawake, yafuku indahunna rijal. Sasa hivi wanawake wamekuwa wengi sana, wanawazidi wanaume. Kama hiyo takwimu ambayo tumeitoa hapa mbele yenu ni takwimu hatarishi. Kama wazazi, kama mawalii, tuhakikishe kwamba swala la kuozesha watoto wetu tunalipa kipaumbele sana sana. Ayuha al-ahiba, ayuha almu'minun, ayuha al-awliya, ninyi mawalii, inna ta'akhura fi hadha al-mawdu', hakika kuchelewesha kuwaozesha watoto wenu wa kike au watoto wenu wa kiume kuoa, lahu, kuna tabia hiyo, awakibun, kuna vikwazo na changamoto nyingi. Antum adra biha, changamoto hizo ninyi mnazozijua. Na kweli na mshaonja joto la jiwe, mnalea vijukuu visivyokuwa na wenyewe. Waliowatia mimba watoto wenu washakimbia, waliowatia mimba wale wale mnawalea washakimbia, wamekuachia wewe mzigo. Basi ikitokea amekuja mvulana kijana mapema anataka kumwoa, muozeshe, ili mradi uondoe hiyo shida kutoka katika mikono yenu. Ayuha almu'minun, ama nabii sallallahu alaihi wasallam, ama mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad halla kulla hadhihi almashakil, ametanzua mitihani na matatizo haya yote tunayozungumza hapa ya ukapela, bikalimatin wahida, kwa maneno moja tu, kwa neno moja tu ambalo Waislamu wakiishi nalo neno hili, swala zima la ukapela halitokuwepo tena. Madha qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam? Qala lana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ametuambia sie bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, man atakum, yoyote atakaye wajilia, man tardhauna dinahu, yule ambaye mnamridhia dini yake, wa khuluquhu, na tabia zake, fazawijuhu, basi muozesheni. Hajasema muangalie mwenye mali, mwenye kipato kikubwa. Illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadu. Ayuha al-ahiba, thumma an-nabii sallallahu alayhi wasallam lam yuhaddid nasaban, bwana Mtume sallallahu hakuainisha hapa ili tuozeshe watu eti kwa sababu ya nasabu sana, wala umra eti umri gani, wala mala mali kiasi gani, wala haya na umbile gani, wala lugha naongea lugha gani, wala makana katokea maeneo gani. La, liannahu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sasa yeye alichokisema nini? Ameangalia yule ambaye mwenye tabia zilizo njema, huyu ndiye ambaye anayetakiwa